Ebana, Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Simba, amefunguka kuhusiana na sakata la Gomes kuwatema Bernard Morrison na Junior Lokosa ligi ya mabingwa msimu huu. Sababu hizi hapa. Ebana, unafahamu kwamba sasa hivi hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika imeendelea kuwa mfupa mgumu kwa washambuliaji Bernard Morrison na Junior Lokosa baada ya nyota hao kuachwa katika kikosi cha wachezaji 25 waliosafiri kwenda Sudani kuivaa El Merreikh Jumamosi hii. Sasa wakati nyota 27 wa Simba wakiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere walipokuwa tayari kwa safari hiyo majira ya saa 10 kwa siku ya juzi, Morrison na Lokosa hawamo kundi sambamba na nyota wengine watatu wa timu hiyo. Hapa nazungumzia Perfect Chikwende, Ibrahim Hame na Saidi Ndemla. Sasa sababu najua unataka kuzijua ni sababu gani ambazo zimepelekea kocha Gomes aweze kuwatema watu muhimu kama wa Junior Lokosa, sababu uwezo wake unafahamika toka alikotoka, na Bernard Morrison mzee wa kuwakera, unajua kabisa shughuli yake na kugasia pevu ndani ya uwanja. Sasa kabla tujaendelea, bonyeza neno jekundu hapo chini kama bado hujabonyeza, ama ndio kwa mara yako ya kwanza unafuatia taarifa zetu hapa Winner Media, basi bonyeza neno hilo hapo chini lililoandikwa subscribe, na kuwa upitwe na taarifa zetu majira yote saa 24 popote ulipo Tanzania unazipata ikiwa tumebonyeza neno hilo ambalo limeandikwa hapo chini subscribe. Taarifa zinakuwa zinakufikia kwa muda muafaka. Tofauti na hapo ukiwa hujaweka, basi unakuwa unapitwa na story nyingi na nyinginezo kama hizi. Bana, unaambiwa kwamba hata hivyo Chikwende ameachwa kwa sababu hatumiki katika mashindano hayo, tofauti na wengine wanne walioachwa, lakini sintofahamu kubwa iko kwa Morrison na Lokosa ambao hawajacheza hata mechi moja kati ya mbili ambazo Simba ameshacheza kwenye hatua ya makundi ya mashindano hayo dhidi ya AC Vita Club na Al Ahly. Gumzo zaidi limekuwa kwa Lokosa aliyewahi kuichezea Esperance ya Tunisia ambaye Simba ilimsajili kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, kwani hajawahi kukaa benchi hata katika mchezo mmoja, ingawa mshauri wa masuala ya ufundi wa mwenyekiti wa bodi ya Simba Cletus Magori alisema hilo linatokana na uamuzi wa kocha. Uamuzi wa kocha tena. Unaambiwa kwamba hayo ni maamuzi ya mwalimu, kwa sababu mwalimu ana wachezaji 33 na hivyo kaangalia nafasi ya kucheza. Mwalimu ameangalia utayari wa wachezaji, kwa sababu John Bocco amerudi, labda ndio amechukua nafasi yake, lakini siwezi kumuongelea mwalimu hapa, anazungumzia bwana Magoli. Kwa upande wa meneja wa Simba hapa anazungumzia kwamba yeye kuwa wachezaji wote waliosafiri wana hali na morali kwa ajili ya mechi hiyo, na unaambiwa kwamba sasa hivi ndani ya Simba kumekuwepo na taarifa tofauti tofauti ambazo zikiweza kuzungumzia kutokana na kiwango cha Bernard Morrison kuonekana kama ni kikubwa, alafu Simba kama wanakichukulia poa hivi. Sasa imekuwa ni sintofahamu kwa jamaa huyu, ndio maana ameanza kuonesha utovu wa nidhamu. Ukianza kuangalia kwenye mechi ya Biashara United alikuwa akilazimishwa kutolewa kwa nguvu kutokana aende kucheza mechi dhidi ya Al Ahly, kwa sababu mwalimu Gomes da Rosa alionekana kama kumtumia sana na akaona kama ataweza kuikosa mechi ya Al Ahly, lakini akawa ameomba sababu baada ya kufanikiwa kuwafunga Biashara kwa kupachika goli lake mwenyewe. Kwa hiyo inaonekana kama Bernard Morrison anachukizwa na kitendo cha yeye kutokucheza ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na kile ambacho mwalimu labda anakiona kama bado ama kiwango chake hakistahili kwenda kucheza kwenye mechi hiyo. Sasa taarifa za ndani bado sasa hivi hazijatoa chanzo cha kuaminika kwamba ni kwa nini watu wao wameanza kutemwa pasipokuwa na sababu maalum, na wako fit kabisa na sio wagonjwa wala nini. Sasa tutaendelea kuletea taarifa hii na nyinginezo kuhusiana na hicho kinachoendelea sasa hivi kati ya Bernard Morrison Lokosa na kocha Didier Gomes da Rosa, nini ambacho kinachoendelea sasa hivi kwenye msuguano huu.